Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea visiwani Zanzibar. Mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga. Aliyekuwa mbunge wa Uzini Zanzibar na mmiliki wa Zanzibar Media Corporation, Dr. Muhammed Seif Khatib amefariki dunia asubuhi. Dr. Muhammed Seif Khatib ambaye amewahi kuhudumu kama mbunge wa jimbo la Uzini na kushika nyadhifa mbalimbali zikiwemo za waziri wa mambo ya ndani, waziri wa habari, mwenyekiti wa UVCCM Zanzibar na ngazi mbalimbali za kiserikali. AyoTV na millardayo.com imefika nyumbani kwa marehemu Magomeni mjini Zanzibar na kuzungumza na kaka wa marehemu.
Mimi naitwa Ali Seif Khatib. Huyu mdogo wangu akiitwa Muhammed Seif Khatib. Upeo wangu mimi ninavyomwelewa, ana wake wawili na watoto sita. Watoto wane kazaa kwa mke tulipo hapa sasa hivi, na watoto wawili amezaa bara. Kama kuna jengine mimi sielewi. Hivyo ndivyo ninavyomuelewa mdogo wangu. Na toka tulipoishi mpaka leo tuko hivyo ninavyoelewa mimi. Na maziko tuliyopangia ikiwa hai yupo na salama, tutaondoka hapa saa 3 ya asubuhi kuelekea msikiti wa Athman Maalim na kusalia pale na kusoma hitma pale. Tukitoka hapo tena tunaelekea Malaloni huko nyumbani. Hivi ndio kwa kiasi tunavyoelewa.
Maloloni labda wapi Maloloni?
Itakuwa Mbuji. Sasa kwa ilivyo hasa wakati mwenzetu ameshatangulia mbele ya haki. Unajua mambo mengi sana yanatokeza, kukwaruzana, kugombana, kukupana, lakini tunamuombea Mungu na muombee Mungu na mtake radhi, jalie kama ilitokezea mumsamehe. Wenye deni watakuja kwa watu wake watapata haki zao. Walikuwa hawana na wao kama wako wanaodaiwa watakuja kumletea watu wake haki yake vile vile. Hapo kuna zaidi isipokuwa ni hilo tu, tuombeni Mungu tu tufarijike, na tumefarijika na tunafurahi sana. Japo kwa tuna msiba, lakini tunaona wenzetu wametupokea vizuri. Alhamdulillah rabbil alamin. Sababu kila kikundi kimekuja hapa, cha mawaziri, kimekuja cha taarifa za habari, wamekuja Kiswahili, wa lugha za Kiswahili, wote wameshakuja, ushazungumza nao na wamekwenda zao. Tumewapa taarifa kama tulivyojaliwa. Kama liko tulokosea tena sisi mtabidi mtusamehe. Amefariki ninavyokisia, kama sijakosea, kama na miaka 60 au 70, kama 70. Sasa mimi kaka yake na 75. Sasa eti na naweza kuchukua hata 70, hata zaidi ya 70 naweza kuchukua. Lakini amefanya shughuli nyingi sana katika chama, ambao alikuwa mmoja vijana, ametoka katika umoja vijana, amekuwa chamani, kutoka chamani ameingia katika ubunge, wizara mbalimbali kakaa, alhamdulillah kwa Mungu alivyomjalia mpaka amefikia kufariki. Sijasikia kosa lake, sijui tena kama liko kosa lake, sijasikia.
Ramadhan Senda ni meneja mkuu wa Zanzibar Media inayomiliki Zenji FM na Zenji TV pia. Marehemu alikuwa ni mtu mtendaji, alikuwa ni mtendaji kwa ujumla na mtu ambaye alikuwa karibu na wafanyakazi wake. Kikubwa katika kazi alikuwa hapendi kushindwa au haiwezekani. Alikuwa anasema hakuna kisichowezekana. Labda useme mimi siwezi, lakini aliamini kila kitu katika industry yetu ya media kinawezekana. Kinachoshindikana tu ni kwamba utakuwa umepungukiwa mawazo, ukija kushare na wenzako basi kile kitu kinawezekana. Kwa hiyo alikuwa hapendi kushindwa au haiwezekani, haiwezekani. Hicho kitu alikuwa hataki kusikia na mpaka mwisho wake, mpaka siku mbili za mwisho tunafanya kazi, nasema hichi kinawezekana, hichi kinawezekana, tusikubali kushindwa hivyo. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni hicho. Na siku nzima tumefanya naye kazi, siku nzima. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, tumefanya vikao ofisini, tumefanya vikao tume ya utangazaji, siku nzima tumefanya naye kazi.